Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Yesu peke yake ndiye tumaini. Oh, Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. Oh, Yesu peke yake ndiye tumaini. Hakuna tumaini huko kwa waganga. Hakuna tumaini huko kwa rafiki. Yesu peke yake ndiye tumaini. Baba, asante kwa siku ya leo. Nimesimama mbele ya watoto wako Baba. Baba, naenda kupeana chakula cha roho. Ninaomba mwelekeo wako Yesu. Nisipeane maneno yangu, bali tumika wewe ndani yangu. Hawa walio mbele yangu ninawaombea kwako. Watoe upofu wa ndani, watoe uwete wa ndani, watoe uzibi wa ndani, masikio yao ya ndani yakafunguke, wakapate kusikia neno lako siku ya leo. Mimi ni chombo tu na ninanyenyekea zaidi Baba, ukapate kunitumia jinsi unavyohitaji. Oh Baba, tawala ibada hii, tawala kila sehemu, tawala Baba. Ninazokataa ni nguvu za giza, mashetani, mapepo, waganga na wachawi, ninafunga anga zao. Yesu tawala, Yesu tamalaki. Oh Baba, kamata nguvu za giza, tawala, tawala Baba. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Haleluya. Leo ninaenda kufundisha kuhusu kuelewa maandiko. Haleluya. Ujumbe wangu ni kuelewa maandiko, na ukitembea na mimi utapata kitu. Ni siku njema sana. Na kwanza ninaanza kwa kusema ya kwamba sipingi matumizi ya vitu, kwa mfano chumvi, kwa mfano maji na hivyo vingine ambavyo watu wanatumia, sipingi. Lakini nakwambia hekima hii zinatumika kwa taratibu na wakati wake. Si ni sawa? Sijazipinga kwa sababu Roho anaweza kukutuma utumie chochote. Nikisema hivyo nasema nini? Kuna wakati mchungaji anaweza kuwa anaombea mtu na Roho akamuongoza ya kwamba mpe maji huyu mtu anywe na hilo jambo litaisha. Ni Roho amemuongoza. Sasa mchungaji ataitisha maji na atampa mgonjwa yule anywe, na kweli Roho amemwambia hivyo na yule mgonjwa atapona. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba mchungaji yule akatengeze maji ya mineral kwa chupa akiuzia watu. Hapa ndipo kuna shida. Haleluya! Roho ametumia maji kwa wakati huo, lakini haimaanishi sasa tutengeneze maji tuuze, kwa sababu yule mwingine anayenunua maji Roho hajasema atumie maji. Haleluya! Sasa watu wanashindwa kuelewa matumizi ya hivi vitu, ndiyo maana kumeleta mkanganyiko na kumeleta shida kubwa katika makusanyiko siku za leo. Naweza kuwa ninaombea mtu, Roho akaniambia huyo mtu shida yake ni ya tumbo, koroga chumvi na maji umpe anywe. Haleluya! Hiyo haimaanishi kwamba baada ya yeye kuondoka na kupona nitanunua chumvi niuze. Haleluya! Na hii ndiyo makosa inayofanyika katika makanisa ya leo. Roho anaweza kutumia chochote, lakini haijamaanisha kwamba sasa hicho kitu alichotumia watu watengeneze wauze. Na unakuta makanisani Kuna maji ya upako, kuna chumvi ya upako, kuna kitambaa cha upako. Hivi vyote vinaweza kutumiwa, lakini kwa wakati wake, vile Roho amenena. Sijui kama unanielewa. Na nataka kunukuu baadhi ya vitabu kuhusiana na hii, lakini ujumbe wangu inabezi kwa chumvi leo. Haleluya. Tutaona vile chumvi ilivyoanza kutumika kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, alafu pia tutaona chumvi inasimamia nini. Haleluya. Yesu Kristo alitumia vitu pia, lakini baada ya Yesu kutumia vitu hakuwaambia watu watengeneze hivyo vitu wakaviuze. Hapa ndipo ukora umeingilia. Haleluya. Kuna kitu kinaweza kutumiwa kwa wakati huo, na haimaanishi kwamba kila mmoja anaweza kutumia hiyo na akapona. Haleluya. Wacha tuangalie, nafikiri kitabu cha Isaya. Isaya nafikiri 38. Lakini iko very clear, iko very clear kwa Wafalme wa Pili 21, iko very clear pale kwa Wafalme wa Pili 21. Tafadhalini nipeni muda kidogo. Nipeni muda kidogo niangalie Wafalme wa Pili 21. Ndiyo, very good, 7. Wafalme wa Pili 21:7. Hivi vitabu ambavyo nazungumza sasa havitasomwa. Kuna vitabu vitasomwa baadaye. Hii ni nukuu tu nikitengeneza base, msingi wa hoja yangu ya leo, si ni sawa? Wafalme wa Pili, lakini chukua, zitakusaidia katika kufundisha mwingine. Wafalme wa Pili 21:7. Roho wa Mungu pale. Kumbuka zama hizo Roho Mtakatifu bado hajaanza kazi, ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anaongoza mtumishi Elisha ya kwamba atumane watu watengeneze mikate ya tini awekewe Hezekia katika jipu lake, nalo yeye atapona kupitia kwa mkate ule uliowekwa katika jipu, naye atapona. Si ni sawa? Wafalme wa Pili 21:7 inasema hivyo, na iko pia kwa Isaya 38, lakini ya Isaya haiko clear vile Wafalme ilivyo. Si ni sawa? Sasa nabii huyu ametabiri na akasema ya kwamba mwekeeni mkate wa tini kwenye jipu lake naye atapo. Sasa hapa ndipo tunakuja na hekima ya Mungu. Huyu bwana ama huyu nabii aliposema Hezekia awekewe mkate wa tini, baada ya Hezekia kupona, watu waliendelea kutumia mkate wa tini kwa uponyaji? Hapana. Ilikuwa ni kwa nani? Hezekia peke yake. Haleluya! Lakini leo kama ingekuwa ni leo, basi watu wangetengeneza mikate ya tini wakiuza mabarabarani, maana kuna mtu mmoja alipona kwa mkate wa tini. Hapa ndipo tunapotea. Haleluya! Pale ni Roho wa Mungu alisema tengezeni mkate wa tini, na ni kwa nani? Hezekia peke yake, sio kwa mtu mwingine tena. Haleluya! Jamani, tuangalie mambo haya, ni mambo yako wazi tu. Je, kama Hezekia alipona kwa mkate wa tini, leo tutengeneze mkate wa tini tukiuza? Hapana. Ukija kwa Kutoka 30 mstari wa 33, mafuta aliyotengenezewa Haruni na nyumba yake, Haruni akapakwa mafuta, na Mungu anafunga kabisa, anasema mafuta haya yasitengenezwe tena. Jamani, tuangalie maandiko vizuri. Kutoka 30:33, Mungu anafunga, anamwambia wewe, mafuta ni ya Haruni na nyumba ya, ikiisha Haruni tume close the chapter. Hivyo ndivyo ilivyo leo. Roho akiniongoza nitumie maji kwa mtu, ni kwake peke yake, nisichukue maji niuze kwa watu. Haleluya! Wapendwa, tuelewe maandiko. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika deni lako lililipwa. Wewe ni kumwamini Kristo akwambie kile utafanyia watu, sio utengeneze vitu ukiuza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tukija kwa Yesu mwenyewe, nimegusia hao wengine huko, mifano iko mingi tu kwa Agano la Kale, lakini wacha nije kwa Agano Jipya nimgusie Yesu, alafu nianze kuambia habari za chumvi. Mathayo 8 mstari wa 8. Ninanukuu tu vitabu alafu hizo zingine tutasoma. Mathayo 8 mstari wa 8 inasema hivi: kuna akida mmoja alikuwa na mjakazi wake mgonjwa, akaenda kwa Yesu akamwambia Yesu, hustahili kuingia kwangu nyumbani, wewe ni mkuu, tuma neno tu. Yesu akamwambia, sawa, wewe ni kweli unaelewa mimi ni nani. Na Yesu akamjibu akamwambia, enenda nyumbani, amekwisha pona huyo. Yule akida aliporudi nyumbani, mgonjwa amepona. Yesu hakufika, ni neno tu limetumwa. Haleluya! Na baada ya hilo neno kutumwa, akida akapona. Haleluya! Ukishuka hapo 8:14, mkwe hapo hapo Mathayo 8:14, Mathayo 8:14, mkwe wake Petro ni mgonjwa, hawezi, yuko kitandani amelala. Petro akamwambia Yesu, mkwe wangu, mama yule, mama muungwana, mama aliyenizalia msichana Sara, Sara, haleluya, haleluya, tutachukua kodi. Mama aliyenizalia msichana, mama huyu aliyenizalia msichana ni mgonjwa. Petro anamlilia Yesu. Yesu akamwambia simama, akamshika tu mkono namna hii, na yule mama akapona. Haleluya! Yesu alimshika mkono akapona, homa ikaisha. Hiyo ni mbinu Yesu alitumia ya pili. Kwanza ametumana neno, pili amemshika mkono mkwe wake Petro akapona. Haleluya! Ni nani? Ni nani?
Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Ni nani? Ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Ni nani? Ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Ni Yesu wa uzima. Haleluya! Yesu akamshika mkono mkwe wake Petro, Mathayo 8:14, mama akaamka ni mzima. Haleluya! Ukisonga mbele kidogo kwa Yohana 9:6, Yohana Mtakatifu 9:6, Yesu anakuta mtu aliye kipofu tangu kuzaliwa kwake. Na ukianza 9:1 kuna kitu pale kizuri sana. Mafarisayo wanamuuliza Yesu, mtu huyu aliye kipofu na wazazi wake, ni nani aliyetenda dhambi mpaka huyu awe kipofu? Ni yeye ama ni wazazi wake? Yesu akawaambia, mambo mengine yalitendeka ili ufalme wa Mungu udhihirike kwenu. Kumbe kuna watu walizaliwa na disability, ili tunapowaombea wakipona, watu wanaamini huyu amepona kwa jina la Yesu, na utukufu unamrudia nani? Haleluya! Yesu anamwambia huyu mtu hana dhambi na wazazi wake hawana dhambi. Haya mambo yalitokea ili ufalme wa Mungu udhihirike kwenu, Mafarisayo mnayopinga neno kila si. Haleluya!
Pigia Yesu makofi, makofi, makofi. Haleluya, makofi. Makofi kwa Kristo. Anaweza Bwana, anaweza. Umeona hiyo Yohana 9 vile imeanza ya kwamba kumbe kuna upofu mwingine mtu anazaliwa nao ama anatoka nao tumboni, ili ije idhihirike kwa mtumishi atakayemuombea kwa jina la Yesu. Akipona tu basi ufalme umetukuzwa. Haleluya. Lakini muelewe zaidi ya kwamba Yesu alikuwa akiongea mambo ya rohoni. Ule upofu ni upofu wa roho, sio physically. Yesu alikuwa anatumia vitu physically to represent in the spirit world. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 6 hapo Yohana 9:6, Yesu anatengeneza mate, alafu anamwaga kwa udongo. Anachovya chovya udongo, anaunganisha udongo, alafu anampaka yule kipofu katika uso. Alafu anamwambia nenda uoge katika mto Siloamu kama sikukosea. Haleluya. Kuna mwingine alileta ushindani hapo akisema huyu ni kipofu na ni kwa nini ajue mto Siloamu uko wapi? Kipofu anaweza kutembea akajua mto Siloamu uko wapi? Hizo ni siasa za Injili, ziko humu humu tu. Haleluya. Huyu kipofu anaambiwa aende mtoni, anaujua huo mtu atauona vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa narudi kukwambia mambo mengine ni ya roho, yalikuwa Yesu anafanya kurepresent mambo ya roho, lakini ukweli ni kwamba kipofu yule kitambo afike pale, kuna watu wake walimleta, na si wamesikia waende mto Siloamu, si watampeleka. Sasa mtu analeta siasa, huyu mtu alifikaje mto Siloamu na ni kipofu? Hizo ni siasa za Injili. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri, makofi, makofi. Sasa Yesu akatengeneza, akatupa mate, akatengeneza udongo, akampaka yule mtu kwenye macho. Je, leo hii kwa vile Yesu alitumia udongo, tuchukue mate tupake hawa vipofu wanaotembea? Sababu si ni Yesu alifanya. Ndiposa ninawaambia Injili inahubiriwa na hekima. Mbona wanauza chumvi na hawauzi udongo huu? Kwa vile udongo unapatikana kila mahali. Wangetengeneza na huu udongo wauzie watu. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna wengine wanatengeneza hivyo hivyo wakiuza bila haya. Wanatengeneza. Huu ni udongo ambao Yesu alipakia mtu kwenye jicho, chukua 10,000. Wanatengeneza na unaona? Iko. Lakini ni Yesu alitumia hiyo kwa wakati huu, at that time. Ukiangalia Yesu aliponya watu na mbinu nyingi sana. Hata alipoingia kwa Jairo aliwaambia watu tokeni nje. Akamwambia mtoto amka. Kutamka tu, mtoto amka. Msichana aliyekuwa shakufa akaamka kwa mwili, lakini mambo ya rohoni mnaelewa kufufuka kule kuna maanisha nini. Nafikiri nazungumza na watu ambao wako more advanced in spiritual life. Si ni sawa? Unaichukua kwa mwili, alafu unaileta kwa roho, alafu unapata dhahabu. Si ni sawa? Unapata dhahabu, yani unapata neno safi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu katika Matendo ya Mitume, kama sikukosea ni 16, leso za Paulo, leso za Paulo. Na nafikiri ni vizuri tukipata hicho kitabu. Leso za Paulo zilichukuliwa, Matendo ya Mitume 19. Nitajie tu mstari gani, kuna watu labda wanataka kusikia. Haya ndiyo maandiko ambayo yanafanya watu wanauza vitambaa, unajua. Haya ndiyo maandiko yanafanya watu wanauzia watu vitu makanisani. Ati leso ya Paulo na nguo za Paulo zilichukuliwa, na baada ya kuchukuliwa watu wakapona. Sasa tunatengeza vitambaa tukiuza. Kampuni tumetengeza ya kutengeneza vitambaa. Umeambiwaje hicho kitambaa unachotengeza kimetoka kwa Paulo? Zile zilikuwa zimetoka mwilini mwa Paulo direct. Lakini leo hii unaenda kutengeza gora 10 za leso, vitambaa ati tunauza kwa vile Paulo naye pia alitumia leso na vitambaa. Nisomee tu mstari mmoja unaodhihirisha ukweli hapo. Hapo. 12 nisomee tu. Ni 11.
Kuanzia 11.
11. Soma tu.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume mlango wa 19 kuanzia mstari wa 11.
Ehe.
Inasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Ndiyo. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
miujiza ya kupita kawaida,
miujiza ya kupita kawaida,
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake.
Ehe.
Magonjwa yao yakawaondoka, pepo wachafu wakawatoka.
Ndiyo. Ehe. Haleluya, inatosha tu. Wakati huo Paulo alipokuwa anahubiri, leso na nguo zake alizokuwa amevaa zikapelekewa watu, wale watu wakapona. Lakini hiyo haikumaanisha kwamba watu watengeze leso na vitambaa wakiuzia watu. Hapa ndipo tunakosea. Hiyo ilikuwa ni wakati huo na ikaishia hivyo, si ni sawa? Maana Mungu ana mbinu nyingi za kuponya watu. Haleluya. Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante ewe Mungu wangu.
ewe Mungu, hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna, ewe Mungu wangu. Haleluya. Mguse mwenzako, mwambie uko mahali pasawa, uko mahali pasawa.
Mahali pasawa. Mahali pasawa.
Haleluya, haleluya. Si mmenielewa eh? Matumizi ya vitu si ni sawa? Ni first ama ni second? Ni 7 eh? Ni second hiyo hapo hapo 21:7. Labda umeangalia first. Second 21:7, mkate wa tini. Mkate wa tini iko hapo. Haleluya. Sasa nataka tuangalie chumvi. Kwa sababu chumvi nayo watu wanauliziwa makanisani wakiambiwa hii chumvi toka mwanzo ilikuwa inatumika. Mimi pia sikatai wapendwa, Roho anaweza kukuongoza utumie chumvi, tumia, lakini ni kwa wakati huo, isiwe
Hii 21:7 inazungumzia ya tini ilikuwa ni Mathayo, si ndio?
Okay. Ni Second Kings 21:7.
Ni Isaya.
Wacha niangalie tu.
Tini ndio Isaya.
Haina shida, ni iko tu. 20 please, 20.
Oh, 20, 27.
20. 21 ni Manase mtoto wake. Ni hapo hapo, tunajua page ni moja. Sasa nimeangalia, na pia mkiangalia umri wangu pia nimesonga songa kidogo.
Oh, 20.
Nimesonga songa. 27 zini sawa? Sio 21, ni 27. Thank you so very much. Ni hapo hapo, nilikuwa hapo tu, lakini sasa unaona vile ilivyo. Hallelujah. 27 mkate wa tini hapo hapo. Inapendeza. Nataka kuzungumzia mambo ya chumvi sasa, kwa sababu chumvi pia ni kitu ambacho kinatumiwa. Na sasa hivi ningependa uwe makini sana, na naomba vile vile ambavyo Elena amefanya, nikikosea andiko sema tafadhali. Mimi sina shida, usifikirie ukiniambia nitakuwa na shida. Sisi tunataka tupeleke ujumbe wa kweli, si ni sawa?
Amen.
Wakati mwingine mchungaji anaweza kuhubiri hivyo na amekosea andiko na anang'ang'ana, na wewe ushajua there is a mistake, unanyamaza. Thank you Elena, Roho akubariki. Kwa sababu ni useme ukweli na andiko lipatikane la kweli, kwa sababu kuna watu wengi wanatusikiza wangependa kujua andiko hilo ni lipi. Kwa hiyo kama kuna kitu nimeteleza, mimi ni mwanadamu tu, unaniambia mchungaji, hii ni hii, kama unaijua unanitajia na tunaenda mbele. Na hiyo ndiyo kuhubiri. Haleluya. Hapa sio pale ukimkosea mchungaji unafuatwa baadaye unaambiwa usije tena hapa. Sio hivyo. Hapa tunatembea na upendo wa Kristo. Hii chumvi pia imekuwa ikitumika sana. Nataka tuanze na mambo ya Walawi 2:13.
Mambo ya Walawi 2. Sasa ni kunisomea watumishi. Mambo ya Walawi 2:13. Nataka kupeana ufunuo clear wa chumvi. Chumvi, kuelewa chumvi. Tutaenda mpaka tujue chumvi mwisho wake inamaanisha nini. Leviticus tafadhali, tafadhali, tafadhali. Leviticus 2:13, twende 2:13. Wewe ni Mungu.
Amen, hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen, hallelujah.
Soma mtumishi.
Kitabu ni Mambo ya Walawi, mlango wake ni wa pili, mstari ni wa 13.
Ehe. Ehe, kidogo sasa tumeingia kwa ujumbe wetu wa leo. Hii ndio ujumbe, tujue chumvi ni nini, kuelewa maandiko. Twende mtumishi.
Tena kila toleo la
Tena kila toleo la
sadaka yako ya unga utalitia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga
sadaka yako ya unga utaitia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako.
kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote.
Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Wewe ni Mungu. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu.
Amen, hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen, hallelujah.
Wewe ni Mungu.
Amen, hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen, hallelujah.
Unatawala.
Amen, hallelujah. Unatawala. Amen, hallelujah.
Unabariki.
Amen, hallelujah. Unabariki. Amen, hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tembea nami utapata kitu leo. Haleluya. Hebu sikiza maandiko inavyosema. Tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi. Katika akili yako wewe mtu uliye na akili nzima, changanya unga wa sima na chumvi, alafu niambie kama zitaendana. Changanya unga wa ngano na chumvi. Inachanganyika. Lakini unga wa sima na chumvi, haleluya. Kwa hivyo ni sawa kupeana sadaka yako ya unga ikiwa umeitia nini? Tena imesema umeitia. Haleluya. Alafu hapo mbele tena inasema wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Kumbe chumvi ni agano. Chumvi ni agano la nani? Wewe na Mungu. Je, itakuwa ni chumvi ya kawaida hii? Ni chumvi ya dala hii? Ni chumvi ya teni hii? Hii chumvi ina agano. Haleluya. Ina agano lake. Na kama mnavyojua shetani naye ni kuiga. Wakati Mungu amesema, na yeye naye pia anafuata hapo hapo. Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Hii chumvi, yani kila unapotoa matoleo hapa uje na kipakiti cha chumvi uweke hapa. Ni sawa kweli? Yani kila toleo wakati huo ni chumvi. Si chumvi ya kawaida hii. Iko na maana ya na ina maagano yake. Maana ni agano la Mungu. Hii chumvi ni agano la nani?
Lakini tembea nami, tutafika, tutajua hii chumvi ni nini. Haleluya. Mambo ya Nyakati, twende Mambo ya Nyakati. Nagusia tu tukisonga. Mambo ya Nyakati wa Pili 13:5. Mambo ya Nyakati wa Pili, Chronicles, Second Chronicles 13:5. Haleluya. Second Chronicles 13:5.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 13 mstari wa 5 inasema, Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi?
Ndiyo. Amina. Inasema ya kwamba je, haikuandikwa? No, je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi? Hii chumvi ni nini? What is this salt? Tunasikia pale tumesikia sadaka yako hiyo ina agano la chumvi. Mambo ya Nyakati inasema Daudi alipewa ufalme kwa agano la chumvi. Hii chumvi ni nini? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yake hii chumvi, lakini tutafika hapo. Haleluya! Kumbe ni kitu ambacho kinafanya agano. Zamani kule kwetu ulikuwa huwezi kwenda kuomba chumvi usiku. Ukienda chumvi utaji jina chumvi. Ukifika unasema nisaidieni dawa ya mboga, kwa sababu ukisema chumvi kuna shetani atakuvamia hapo nyumbani akuchape makofi mengi sana. Sasa watu wakawa wanaogopa hii chumvi ni nini? Hata wale inaonekana walikuwa hawajaelewa what is the meaning of salt. Si ni sawa? Kama kuna roho msafi, kuna roho mcha. Haleluya, si ni sawa? Sasa hii chumvi ni nini? Wacha tusonge bado na tutapata ukweli. Sasa kuna kitabu kimoja kwa Wafalme wa Pili 2:19, nitaiwacha, nitamalizia nayo. Wacha niende tu kwa Agano Jipya ili tupate kwenda vizuri. Nisomee Agano Jipya Mathayo 5:13, the same chumvi. Tutarudi kwa Wafalme pale kwa wakati wake. Iko na ufunuo ambao nitaueleza tu polepole tukirudi pale kwa Wafalme, lakini kuna kitu nafaa kuelewa kwanza. Mathayo.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13 inasema, ninyi ni chumvi ya dunia,
Ndiyo. Ninyi ni chumvi ya dunia,
lakini chumvi ikiwa imeharibika itakuwa nini hata ikolee?
lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Haifai tena kabisa,
Haifai tena kabisa,
ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Sasa lile chumvi ambalo tumeona kwa Mambo ya Walawi 2:13, tukaona tena chumvi kwa Mambo ya Nyakati Second Chronicles nafikiri 13:5. Sasa tumekuja kwa Agano Jipya. Sasa ile chumvi ambalo ni la agano, sasa sisi ndiyo chumvi. Ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi tumekuwaje chumvi sasa? Kwa sababu kuna kitu ndani yetu inayotufanya tuwe chumvi. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Nafikiri umeanza kupata picha. Mtu yeyote aliyeokoka ana nuru. Mtu yeyote aliyeokoka ndiye chumvi ya ulimwengu. Yaani chumvi maana yake ukitia chumvi kwa mboga inakolea na inakuwa tamu. Haleluya. Sasa sisi ndiyo chumvi ya huo ulimwengu. Kwa sababu gani? Tuko na neno ndani yetu, na tukihubiri neno watu wanaokoka, na tunajua utamu wa neno tunalolihubiri. Haleluya. Wewe unakuwa chumvi kwa kitu kukaa ndani yako. Nani? Roho. Haleluya. Ndiyo uitwe chumvi, ni lazima kuna kitu kimekaa ndani yako. Kwa sababu gani? Utatia ladha. Ukihubiri watu wanaokoka, kuna ladha fulani umeongeza Lakini ungebaki wewe peke yako haungekuwa na ladha yoyote. Haleluya! Sasa hii chumvi tunaanza kuipata. Maagano yetu sisi tunaagana na nani? Tunaagana na Mungu, tunaagana na Yesu. Na hapo kuna Roho Mtakatifu yuko ha? Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Na maandiko inaenda ikisema, chumvi ikiharibika itiwe nini ndiyo ikolee? Ni afadhali itupwe nje. Je, unaweza kujua ni kwa nini mke wa Lutu aligeuka chumvi? Mwanzo 26, soma hapo. Mke wa Lutu aligeuka chumvi. Kwa nini aligeuka chumvi? Kwa sababu shetani aliiga, na chumvi iliyokuwa ndani ya mke wa Lutu ndio hiyo chumvi inayotajwa ya kwamba chumvi ikiharibika itiwe nini? Inafaa kutupwa. Mke wa Lutu alitupwa kwa sababu alikuwa na roho chafu, akabadilika nini? Sasa chile ni mke wa Lutu ni chumvi iliyofanya nini? Iliyoharibika. Je, tunataka kuwa chumvi iliyoharibika? Soma Mwanzo 19:26. Wewe ukikolea uwepo wa Mungu na ukengeuke, umekuwa chumvi iliyoharibika sawa sawa na mke wa Lutu. Soma mtumishi.
Kitabu ni Mwanzo mlango wake wa 19, mstari wake 26.
Ndiyo.
Lakini mkewe Lutu
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake,
akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
akawa nguzo ya chumvi. Haleluya! Leo tunaenda kuelewa maandiko, si ni sawa? Wakati umesoma katika Mathayo 5:13 ya kwamba chumvi ikiharibika itiwe nini, mfano mzuri wa mke wa Lutu. Mke wa Lutu ilikuwa ni chumvi aliyeharibika, na tushaambiwa kwamba chumvi ni mimi na nani na wewe. Na je, ukiharibika haufai tena, unafaa kutupwa, kama mke wa Lutu alivyokuwa na dhambi na uchafu ndani yake, wakitoka ndani ya Sodoma na Gomora, naye akawa chumvi iliyo chafu, iliyoharibika. Mathayo 5:13 inatuthibitishia ya kwamba chumvi ikiharibika itiwe nini? Hapa nitajieleza kidogo. Mtu yeyote aliyekwisha kuipokea asali, mtu yeyote aliyekwisha kupokea neno tamu, alafu kisha aje aache hilo neno, hata ukimfata umhubirie, atakuwa anajua zaidi yako, yani amekuwa mjua, na ni rahisi sana yeye kukukengeusha. Ndiyo maana mimi huwaambia watumishi nyinyi, wakati umekutana na mtu anajua sana, muriche. Haleluya, wachana naye, wachana naye, hata usijisumbue, kwa sababu anajua sana. Hiyo ni chumvi iliyoharibika. Lakini chumvi ya kweli ambayo ni Roho wa kweli anakaa ndani yako, utakuwa na urahisi wa kuelewa na hekima ya kuongea na wenzako. Sisi ambao tumeshapokea huu utamu, tusiuache tukageuka kama mke wa Lutu, tukawa chumvi ambayo imeharibika. Na shetani ndiyo chumvi iliyoharibika, maana yeye alikataa. Shetani alishaondoka. Ndiyo maana Waibrania 6:4 imesema hata akatubu yeye hawezi kusamehe. Haleluya! Wapendwa, tutembee vizuri, tutumike vizuri, tuwe mfano mwema, tuwe role model. Ukiwa mtu mzuri na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, watu watakuiga kuanzia mavazi yako, maongeo yako na matendo yako yote. Kwa mfano, ukimwangalia Pastor Ongoro ameng'ara, ameng'ara mbaya mbaya, yani ameng'ara mbaya. Sasa hii ni role model. Naambia wazee mung'are kama Pastor Ongoro. Haleluya! Maana mimi ni chumvi ambayo haikuharibika, si ni sawa? Kwa hivyo ninafaa mung'are kama nani? Kwa sababu nawahubiria kwa kila Jumapili nimeng'ara, hata tai hata koti ninayo. Haleluya, haleluya! Ama mwataka nitumane koti saa hii? Ni mwataka nitumane koti iletwe hapa? Bahati yenu, wacheni tu, next Sunday nitaweka koti. Haleluya! Sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi ni role model, sisi ni watu tunafaa kuangaliwa na kuigwa.
Sisi ndio tunafaa kung'arisha ulimwengu. Sisi ndiyo nuru. Chumvi sisi ndiyo ladha. Ladha ya neno. Neno ni chakula, na neno lazima litiwe ladha. Si ni sawa? Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu utaelewa neno vizuri na utakuwa na hekima hata ya kuongea na watu. Haleluya. Ndio naona watu wengi sana wanajaribu kuhubiri Injili, lakini wanang'ang'ana tu kwa sababu hawana chumvi ndani yao. Mtu akiingia mahali ni kelele tu, ni vita, ni Roho Mtakatifu akikaa ndani yako utakuwa mtu wa hekima na utawajua watu kabla wao wakujue. Na hiyo ndiyo raha na ndiyo ladha ya kukaa na Roho ndani yako, maana amekufanya kuwa chumvi. Haleluya. Nisomee Luka 14:34, the same. Luka 14:34 ni hiyo hiyo tu, lakini kuna kitu tunasisitiza.
Kitabu ni Luka, mlango wake ni wa 14, mstari wake wa mwisho 34.
Ndiyo.
Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolee?
Ndiyo. Haleluya. The same hiyo hiyo, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo sisi tukishakuwa chumvi ya ulimwengu, hatutafanya matendo mabaya, bali tutataka kuiokoa ulimwengu kwa Roho aliye ndani yetu. Matendo yako yatakuwa mazuri tu. Nikihubiri juzi usiku, ilikuwa Friday kwa kesha, nikasema kuna pasta mmoja alisimama akasema nataka kuwaombea leo, na watu wakasimama, kila mtu ana hitaji lake, si ni sawa? Pasta akasema sasa kila mtu miongoni mwenu na ashikilie pale mahali panapomfanya atende dhambi. Tuko pamoja? Yaani pastor akasema, ndugu Jackton na wengine, ukiwa kuna mahali panakusababisha wewe utende dhambi, shika hapo mahali. Mama mmoja na mzee mmoja wakashika sehemu za siri. Wapo? Ni vipi jamani? Haleluya. Mwingine akashika kichwa, mwingine akashika mkono, mwingine akashika wapi. Lakini hao kilichokuwa kinawafanya watende dhambi ni hiyo sehemu wameshi. Na pastor akatishia, shikilia hapo mahali ndio utapona. Bila kushikilia. Shika hapo, haleluya. Wakakwamia hapo na waliombewa, sijui kama walipona. Yesu ndiye anayejua. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Aliwatisha akamwambia usiposhika hapo uponi leo. Wengine walishika kichwa, wengine mabega, wengine kifua, mwingine tumbo. Lakini mama mmoja na mzee mmoja wakashikilia hiyo sehemu ya siri, ndiyo inayowasababisha watende da. Sasa wakashikilia na pastor akatishia, usiposhika hapo utapona leo. Wakakwamia hapo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza wapendwa. Wacha niwaambie, hii injili ninayohubiri kama hivi nawafunulia chumvi. Siku za leo wachungaji wengi ni kama wanaenjoy watu, watumishi wengi ni kama wanaenjoy watu. Ni sawa sawa na kwamba wanakunywa pombe ndani ya chupa ya soda. Yaani ametia pombe ndani ya chupa ya soda alafu anakunywa. Wewe ukiona utafikiria anakunywa soda, kumbe anakunywa pombe. Amelewa bila kile. Isaya 29:9. Hebu nisomee hapo. Kuna watumishi wanalewa bila kileo kwa sababu wanapeleka maandiko moja kwa moja, anakuuzia chumvi inayoonekana physically, lakini chumvi na ufunuo wake katika roho. Tusiuze chumvi makanisani, chumvi na ufunuo wake. Haleluya. 29:9 Isaya. 29:9 Isaya. Wamelewa bila kileo, wanakunywa pombe ndani ya chupa ya soda. Ndio hivyo tunapotea. Soma mtumishi.
Kitabu ni Isaya mlango wa 29 kuanzia mstari wa 9. Inasema, ngojeni mstaajabu,
Ndiyo. Ngojeni mstaajabu,
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Wamelewa wala si kwa mvinyo,
Wamelewa wala si kwa mvinyo,
wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo.
wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo.
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Kwa maana Bwana
Kwa maana Bwana
amewamwagieni roho ya usingizi.
Amewamwagieni. Kumbuka hapa ni Bwana anaadhibu. Amewamwagieni roho ya usingizi. Kama wewe ni mtumishi unayetumia vibaya cheo chako cha utumishi, Bwana atakumwagia roho ya usingizi, utalala na utafanya mambo opposite. Twende mtumishi.
Amefumba macho yenu.
Amefumba macho yenu, yani Manabii.
yani manabii. Amefunika vichwa vyenu,
Amefunika vichwa vyenu, yani Waonaji.
yani waonaji.
Haleluya. Si unaona leo watu wamefunikwa macho kwa sababu wachungaji wengi na watumishi wengi waliingiza biashara ndani ya makusanyiko. Haleluya. Wakaanza kuuza vitambaa, wakaanza kuuza maji, wakaanza kuuza mafuta, na pia wakaanza kuuza chumvi. Maandiko anasema Bwana atawamwagia roho ya usingizi. Na hao ni kina nani? Manabii na waonaji. Ndiyo maana wamelala, hata hawajui kwamba chumvi sasa hivi inasimamia nini. Haleluya. Ukifika unanunua chumvi, unauziwa chumvi kama hivi. Nendo mwage kwa dari, nendo mwage kwa nyumba, nendo mwage chooni, nendo mwage mlangoni pale.
Naam.
Chumvi unamwaga kila mahali. Sio hiyo. Lack of understanding. Wamelewa bila kileo. Haleluya.
Amina.
Mimi na wewe tuamke leo. Ukiuziwa chumvi jua ni shida hiyo. Chumvi ambayo inatakiwa ni tuwe sisi tuko na Roho Mtakatifu na matendo yetu ni mema. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 17:29, isome tu. Inasema uungu si vitu vya kuonekana, lakini yeye ana uwezo wa kukwambia tumia hii kwa wakati huo na imeisha, sio utengeneze ukauze. Twende mtumishi.
Kitabu ni Matendo ya Mitume.
Yes.
Mstari wa mlango wake ni 17. Mstari wa 29.
29.
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa
Basi kwa kuwa sisi wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi Na akili za wanadamu.
kwa ustadi na akili za wanadamu.
Haleluya. Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbingu, nitaenda naye na
Yesu, nitaenda naye kule mbinguni,
nitaenda naye
na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni,
nitacheza naye
na Yesu, nitacheza naye kule mbinguni,
nitaruka naye
na Yesu, nitaruka naye kule mbinguni.
Haleluya. Nitaenda naye, nitacheza naye, nitaruka naye, maana amenijaza mafuta. Haleluya. Amenifanya kuwa chumvi ya ulimwengu. Haleluya. Sisi tukishakuwa chumvi tunafanya watu waokoke. Tuko na ladha. Ukihubiria mtu neno, hiyo neno ina ladha, maana iko na mafuta yake na iko na chumvi yake nda. Sasa mtu anasikia kitu kitamu anaokoka. Ndiposa tumekuwa pia nuru ya ulimwengu, kwa sababu kuna kitu kinakaa ndani yetu. Uungu sio vitu vya kuonekana. Matendo ya Mitume 17:29. Uungu sio vitu vya kuonekana kama vile dhahabu, fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa mikono ya wanadamu. Lakini hatumfungii Mungu hapo, hatumfungii yeye. Anaweza kukuonyesha kitu katika maono, tumia hii, lakini ni kwa wakati huo, sio kwamba ni endelezi. Kama amekuonyesha maji, tumia kwa wakati huo, kesho ana mbinu nyingine tena ya kufunua ili watu wapone kwa njia hiyo. Haleluya. Na sasa hivi vile nilikuwa nawaambia maono yangu ya kuhusu kusanyiko, vile tunavyoenenda, Si umesikia hapo, uungu si fedha, si dhahabu, hivyo vitu vya kitajiri tajiri, si ni sawa? Lakini kuna watu wamefungua makusanyiko ili wapate kutajirika. Hawana vision ya kumtumikia Mungu. Wamefungua makusanyiko wakitaka fedha, wakitaka dhahabu na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo wanavyoita. Lakini mimi na wewe tuhubiri Injili kama vile sisi ni chumvi, tutie ladha watu waokoke. Nia yetu ni watu wafanye nini? Waokoke. Haleluya! Haleluya! Kwenye ule mto ni kusanyiko la watu, alafu chumvi ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Ukiangalia katika Wakorintho, nafikiri wa pili, hebu angalia neno kavu, neno wa 3:6, wa pili, Wakorintho wa pili 3:6. Nitarudia wakati anatafuta hicho kitabu.
Wakorintho wa pili 3:6.
3:6.
Inasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho.
Ndiyo,
Kwa maana andiko huua,
Kwa maana andiko huua,
bali Roho huhuisha.
Rudia mtumishi hiyo 6.
Kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha.
Kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Haleluya! Andiko kavu linaua. Huu mto, huu mji ulikuwa na maji. Maji ni neno, lakini ilikuwa ni neno bila Roho Mtakatifu. Anapoitisha chombo ni unabii ya kwamba anaitisha agano nini jipya. Haleluya! Alafu chemichemi kwenye mto pale, mkusanyiko kama hivi tunaongea. Sasa basi, mahali penye mji pale pa chemichemi ni kanisani. Makanisa leo mengi hayana neno la Roho, bali yana neno kavu ambalo huua, kama tulivyoambiwa katika Wakorintho wa pili 3:6. Neno kavu linaua, lakini Roho huisha. Ndiposa wale watu walikuwa wakisoma neno bila Roho wanakufa tu. Na hata leo ukienda katika kusanyiko ukute watu wanahubiriwa neno kavu, wale watu wanakufa tu, maana hawaamini. Acha mavazi hii, acha hii, wao wanabembelezwa bembelezwa, ni neno kavu, badala ya kupona wanakufa. Haleluya! Ni makanisa mangapi umesikia watu, mtu anaenda kanisani na hajawahi kusikia kwamba usivae vibaya? My dress my choice. Haleluya! Hajawahi kusikia hiyo, kwa sababu wanaohubiri pale hawajawahi kuhubiri waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Wao wanahubiri neno kavu, pokea pokea, receive, receive fire, receive. Receive mpaka lini? Receive neno kavu hilo. Haleluya! Sasa watu wa mji ule walikuwa wanalishwa neno kavu. Ndipo wakamwambia Elisha, hapa bwana tuko na maji chemichemi hapa, lakini maji yanaua haya, maji yanatoa mapooza, maji yanaua. Ndipo Elisha akamwambia, leteni chombo kavu. Nikikwambia huo ni unabii unaohusu agano jipya. Chombo kipya ni agano jipya, kwa maana agano jipya liko katika Roho, na ukisoma agano jipya ni lazima utanena kwa lugha riba baba mama, lakini ya kweli, sio ile ya uongo. Iko ya kweli, lakini ya uongo pia hii, maana una utamu wa neno ndani yako. Utanena kwa roho wa kweli, sio roho wa ujanja. Haleluya! Ndiposa unaweza kusikia mtu ananena riba baba riba, ni ukweli kabisa. Sina neema hiyo mimi, lakini ni ukweli kabisa. Kuna wale wananena kweli kwa sababu amejazwa na Roho na amesoma neno likiwa na Roho. Haleluya! Ndiposa Eliya anasema nileteni chombo kipya na chumvi, akatia chumvi ndani ya ile chemichemi na maji. Kuanzia wakati huo watu hawakupooza. Yaani Eliya aliwaambia kuna wakati Roho atakuja na ukisoma neno itakuwa ni raha tu. Haleluya! Anayesoma neno katika Roho hazai mapooza.
Haleluya! Sasa wengi wanashindwa kutafsiri andiko hilo la Wafalme wa Pili 2:19. Kwanza ukitaka kuelewa hilo andiko, elewa Elisha ni nabii. Jambo la kwanza tu. Na nabii huwa haneni mambo mengine yatoke saa hiyo na mengine yatokee siku, mengine anaweza tokea saa hiyo na mengine yakatokea wakati ujao. Kwa hivyo nimekufunulia hapo, maji inasimamia neno kwa Waefeso 5:26, maji ni neno, si ndio? Chemichemi, mto ule ni kanisa, maana mahali penye maji ambayo ni neno ni kanisani. Haleluya! Chombo kipya ni agano jipya, chumvi ni Roho na alipotia chumvi inayosimamia Roho Mtakatifu, watu wakapona na hakuna tena mapooza katika mji ule. Haleluya! Leo hii tukijaa Roho Mtakatifu hakuna mapooza tena, hakuna kupooza, bali tunahubiriwa neno kavu. Mchungaji kama mimi naweza chukua 5 hours na hubiri neno kavu tu, hakuna hata ufunuo wa Roho, hakuna kitu anafunua katika Roho, ni neno kavu tu, watu wanakufa tu. Kama mtu atakwambia katika Kutoka 22:18 usiache mwanamke mchawi akaishi, anakwambia neno uwe wachawi. Hilo ni neno limefunuliwa kweli?
Hapana.
Kutoka 22:18 usiache mwanamke mchawi akaishi na wewe umeokoka na tayari katika amri 10 unaambiwa usiue, lakini anakwambia neno noa panga lako, ukikuta mchawi wa sasa huyo si amekuua huyo, waenda shimo la tewa wewe. Neno jaribu, waenda shimo la tewa. Mwanamke yule ni kanisa. Uchawi ule ni masengenyo na wivu, ndio tunaua katika roho, ambapo Waefeso 6:10 inatuambia. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Nitaachia hapo kwa sababu nimehubiri ujumbe ambao ni mkali zaidi, na huwa napenda kuachia nafasi watu waulize maswali mawili matatu. Lakini ukiwa na neno kavu, wewe umekufa. Siku moja nafikiri niliwaambia hii story. Kuna mama mmoja alikuwa na mume wake, na huyu mume akawa anampenda sana mke wake, lakini mke wake akawa bado ana doubt. Unajua nyinyi wanawake saa ingine pia mmezidi. Unaona tu mtu anakupenda obvious, lakini unataka uone, uone vipi? Ndio unataka uone vipi ndio ujue unapendwa. Haleluya. Mpaka mtu apige magoti. Hiyo. Haleluya. Sasa huyu jamaa anampenda mke wake kweli. Yule mke akasema nataka kujidanganyisha nijue kama ananipenda. Asubuhi yule mume akitoka kwenda kazini, mke wake akamwambia naumwa na tumbo. Akamwambia mke wangu tulia, nitajaribu nirudi mapema nije nikusaidie. Kumbe ni uongo, ni uongo. Yule mwanamke akakaa akafanya shughuli zake, lakini alipojua time za Bwana ziko karibu akaingia ndani. Lakini alipoingia ndani, hakuingia ndani tu, akachukua sufuria ambayo wanapikia sima kama ya watu watatu wanne hivi, akamwaga bonge la muharo ndani, ikajaa ile sufuria, alafu akaitia chini ya kiti,
Alafu akatulia. Masaa imefika ya Bwana kurudi, Bwana anabisha. Mke wangu bado nasikia vibaya, naumia tumbo, tumbo. Mume wake akamwambia okay, ni sawa, haina shida. Akamwambia mume wake, nilikuwa nimeshindwa kwenda chooni, hata nimejisaidia kwa sufuria. Amemwaga muharo kweli, umejaa mpaka juu. Yule mume kwa vile anampenda mkewe akasema ni sawa mke wangu, haina shida, hata vizuri mimi nitaosha. Jamaa akachukua sufuria, akaenda akamwaga muharo, akaosha sufuria, akaja akaiweka. Alipomaliza tu kuosha sufuria, akiingia ndani, mke wake anacheka, ha ha! Nilikuwa nataka nijue kama unanipenda, wewe utafanyaje? Haleluya. Haleluya. Awacha twende kwa maswali, tumwache huyo jamaa. Tumwache huyo jamaa, tumwache. Haleluya. Yaani huyu mama alikuwa anataka kuhakikisha huyu anaweza kuosha muharo wangu. Haleluya. Na jamaa akafanya, akamwaga na akaosha. Mke mume akacheka, ha ha, mume wangu, nilikuwa nataka kujua kama unanipenda, kumbe unanipenda. Jamaa Akasema huku kupenda kama ni hivi. Haleluya. Haya, kama kuna mtu ana jambo, kama kuna mtu ana jambo, tafadhalini karibuni sana. Kama kuna mtu ana jambo, karibuni. Karibu Elena, karibu Elena. Ni changizo, ni swali? Okay, karibu sana. Asante sana. Asante sana Elena.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Mimi nitaanza na kuchangia ujumbe wa mtumishi wa usubuhi, mtumishi James, ambao ni ujumbe ulikuwa unasema kugeuka ama kurudi nyuma ama kusita sita.
Hallelujah. Yes, yes.
Nitausapoti na andiko ambalo linatoka katika Wakorintho wa kwanza chapter 10 verses 21.
Wasomaji wako wapi jamani? Wasomaji rudini bwana. Bado hatujamaliza, tuna kipindi cha maswali tu kidogo alafu tunaenda. Wakorintho wa kwanza. Hiyo soma wewe kwa sababu wako busy, soma hiyo ingine itasomwa.
Wakorintho wa kwanza chapter 10 verses 21 inasema, hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashaitani.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Sisi ambao ni wateule hatuwezi kuwa tunakuja hapa kuombewa na mchungaji na tukitoka Kalimanzire. Hivyo huwa inaongeza andiko lingine ambalo linaoana na hili. Linatoka katika Mathayo chapter 6 verses 24.
Mathayo 6:24 inasema hauwezi kuwa na mabwana wawili. Hebu soma hapo.
Inasema hakuna mtu mwenye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu.
Ndio.
Atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Haleluya.
Tumsifu Yesu Kristo. Hayo maandiko mawili yanatufafanulia kabisa ya kwamba tunafaa kuwa na msimamo mmoja. Nikirudi kwa ujumbe wako sasa ambao umetufundisha wa chumvi, Vile kulingana na vile nimeupata ni kwamba kwa mfano niende pale dukani ninunue kitu na nirudishiwe pesa nyingi.
Ndiyo.
Kama sitamrudishia ule mwenye duka zile pesa zake, hiyo inaonyesha wazi mimi sina chumvi ndani yangu, ama mimi si chumvi. Kwa sababu nimepata kwamba chumvi ni Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Na anaye na chumvi anatumika na Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Na matendo yake ni matendo mazuri ya kuigwa na wale wengine.
Amen.
Barikiwe.
Ukiwa chumvi unaigwa. Yani kwa mfano ukiwa wewe una matendo mema una ladha, kwa sababu watu watakupenda kwa sababu ya matendo mema. Lakini umeenda dukani umepewa chenji nyingi, unapiga kona, hiyo ni chumvi iliyoharibika. Si ni sawa? Si ni sawa wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Aya, mwingine ambaye angependa kuchangia, ni ibada ya pamoja. Tuko sawa. Elena ashachangia. Karibu mama pastor. Karibu, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Hiyo ujumbe wa kutumia maji vile umefundisha kwa wakati huo. Mimi nitashuhudia hiyo, maana kuna wakati ule kijana wangu alikuwa ameshikwa na pumu. Huyo Bosco huwa na pumu sana, ilimkaba. Na mimi nilivyolala usiku nikaoneshwa nichukue maji niweke iwe warm, alafu niweke kaluma niende nimpe akunywe na nimkandekande na hiyo. Na baadaye nikawa nasahau mchana, alafu nikakumbushwa tena, nikaenda nikamfanyia hivyo, na kweli alifunguliwa saa hiyo hiyo, kupumua ikaisha. Sasa mimi yangu juzi ilivyokuja hali hiyo, nikasema hebu wacha nitumie ile, maana si nilioneshwa. Sasa nikatumia, lakini yangu haikuisha. Yeye alivyonifuata huyo mtoto akaniambia, mama wewe si ulinitumia ile, ulitumia ile siku ile na nikapona saa hiyo hiyo, si utumie hiyo na wewe.
Nikamwambia nimetumia lakini haikufaulu. Sasa ilipofika usiku, mtumishi vile huwa anahubiri katika mtandao, akawa anaambia watu unaweza, Roho anaweza kutumia hiyo maji kutumia, na ni kwa wakati huo, si kwa wakati hiyo hiyo, si kwa sasa iwe ni biashara ya kutumia. Nikasikia Roho kama ananikumbusha jambo, nikakuja nikamwambia mchungaji ni kweli, maana mimi sasa ile Roho alinitumia siku hiyo kwa mtoto wangu, nikaenda nikatumia na kafunguliwa saa hiyo hiyo. Nilivyokuwa ndani, baada ya dakika 3 tu namuona anatoka kwake anakuja amefunguliwa amepona. Sasa kwangu nikajaribu ikashindikana, yeye mwenyewe akanifuata na niambia, mama, so tumie ile ulinitumia, na ikashindikana. Kwa hivyo ni kweli Yesu Roho anaweza kutumia kwa wakati huo huo, na si ati kumaanisha sasa utakuwa unatumia hiyo unauza kwa ni biashara. Mbarikiwe.
Amen. Makofi mazuri. Nimesema sipingi matumizi ya vitu hivyo kwa sababu Roho ana uwezo wa kukufunulia jambo, si ni sawa? Kwa hiyo akikufunulia kwa saa hiyo ni ya wakati huo, usiifanye kwamba ni biashara kwa watu wote. Hapo ndipo huwa tunapotelea, si ni sawa? Najua leo mmeelewa kwamba chumvi ni Roho Mtakatifu. Maneno pia ni neno. Pia kwa chumvi ni Roho Mtakatifu, mafuta pia ni Roho Mtakatifu. Kwa waraka wa kwanza 2:27 inasema mafuta yanakaa ndani ye. Sasa ikiwa mafuta inakaa ndani, mbona leo napakwa nje? Alafu mtu anatengeneza mafuta sijui olive oil, wengine hata wanapanda ndege na mitungi wanaenda mto Jordan kuteka maji ya mto Jordan waje wauzie watu hapa, kwa vile hawaelewi Biblia. Wamelala usingizi. Haleluya! Sisi ambao tumeelewa Biblia hatufanyi mambo kama hayo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Haleluya. Imeisha ama bado?
Amina. Bado bado.
Haijaisha. Mimi naona bado nyimbo inaendelea mimi. Twende. Haya, twende mpe Pastor James kule. Haleluya. Hii ni Beroya. Sasa tuko na wifi. Ni kubrowse. Ukimaliza ibada tu sema upewe namba ubrowse. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Najua nitakuwa na wageni wengi kanisani safari hii. Wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitakuwa nashinda na watu, sitashinda peke yangu hapa. Twende James.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia kuwa mwaminifu ni kuzuri, kwa sababu kuna siku moja katika huu uaminifu wa Yesu Kristo ulikuja kidogo ulete utatanishi kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisimama mahali fulani, nilikuwa nazungumza na mwenzangu, alafu nikampatia kijana wangu 100. Nikamwambia nenda pale dukani unichukulie omo. Bwana Yesu apewe sifa. Alipofika hapo dukani kununua hiyo omo, akarudishiwa 900, alafu na kitu kama 30 na kitu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtoto wangu wa kisichana akaja na hiyo pesa mpaka pale nilipokuwa nimesimama.
Ndio.
Akaniambia, baba, baba. Nikamwambia nini? Sema angalia, nimepewa pesa. Nikamwambia umezipewa pesa, pesa hii nimerudishiwa change na nimempatia 100. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ilikuwa bado yuko kidogo tu, yuko nyuma, ni mtoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikachukua ile pesa nikaenda mpaka pale dukani. Nilipofika pale dukani, Yule aliyempatia change msichana wa wenyewe alikuwa ameshaondoka, amerudi mama na mtoto wake mchanga.
Ndio.
Nikwambia hapa nimetuma mtoto, lakini alipofika hapa change alipopewa amepewa nyingi, ambao mimi nilikuwa nimetoa 100 tu. Na nimenunua sabuni 930 hapo.
Ndio.
Mimi nilikuwa nimetoa yangu 100 tu peke yake. Na hata hiyo 30 kama alikuwa ni zaidi amepitiliwa, akatele haki yake, nimerudishiwa pesa ndio hii. Sasa yule mama baada ya kushukuru alimuita yule msichana mbele yangu nikiona hivi. Akamshika haya mashavu akayafanya yawe marefu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utapoteza pesa nikamwambia mama samahani. Hata kama nikukosa labda unipatie 100 hayo makosa. Watu usahau.
Ndio.
Mama unaweza kumfanya hivi alafu wewe ndio ukapoteza nyingi. Kwa hivyo shukuru tu, kwa sababu mimi haki yangu kama ilikuwa kuna change ama hakuna, mimi shida yangu zaidi ilikuwa ni sabuni tu. Lakini mimi nimepokea hii pesa ambayo ilikuwa si haki yangu. Nasema wewe inaonekana wewe uliokoka wewe. Nikamwambia zaidi ya hapo hata usitake kujua, chukua haki yako. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema basi nashukuru, nimemwacha kwa wewe.
Amen.
Nikaondoka. Nikasema kumbe hata ule wema wa kurudisha pia unaweza ukaumiza watu. Ni hayo, Bwana wabariki.
Haleluya. Ni sawa na yule mtu aliyesamehewa alafu yeye akamkuta yule anayemdai akamshika matai hapo njiani. Ni sawa na hiyo. Nawapenda sana watumishi wa Bombolulu. Jamani, tuwe pamoja katika hii safari. Uko na jambo eh? Basi kwa dakika 2 nataka kuomba na watu. Kwa dakika 2 tu nataka kuomba na watu sasa. Nataka kuomba na watu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa hapo katika huo mchango wa kuelewa maandiko.
Ndiyo.
Na ninaomba wasomaji kwa kifupi tu, kwa muda umetufukuza.
Wasomaji wako tu.
Mathayo 16 kuanzia mstari wa 12.
Mathayo 16 mstari wa 12.
Samahani, Yohana 16:12 ya.
Yohana. Yes.
Kuna kitu nataka tuangalie.
Yohana 16:12.
12 kidogo hapo. Tuangalie hapa kitu. Ni kuelewa maandiko, ujumbe wangu kulingana na vile mchungaji umetufundisha.
Okay.
Kuna kitu nataka tuangalie hapo.
Haya, soma, una mic? Okay, hana mic, wacha nikusomee. Yeye hana mic. Wacha nikusomee Yohana 16:12 inasema hivi. Hata bado
Hata bado
nikali ninayo mambo mengi
nikali ninayo mambo mengi ya kuwaambia,
ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
hivi sasa. 13.
Ndiyo, lakini
Lakini yeye atakapokuja,
yeye atakapokuja,
huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
huyo Roho wa kweli atawaongoza hawatie kwenye kweli yote,
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
lakini yote
lakini
atakayoyasikia
yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo
atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
atawapasha habari yake.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Hapa kuna hili neno, watu wengi wamechanganyikiwa wazi ya kwamba Yesu akisema kunaye Roho wa kweli ambaye atakayekuja baada ya Yesu kuondoka ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa watu wakaona wazi ya kwamba kuna mwingine ambaye atakayekuwa mwenye nguvu kuliko huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini kwa sababu fundishwa kuelewa maandiko, tunaelewa huyo anayeongelewa hapa ni Yesu mwenyewe, lakini katika ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tumefundishwa na mchungaji kuelewa maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa yuko hapa kwa kumuona na macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika roho kuwa na ufunuo wa roho.
Yesu asifiwe.
Amen.
Anayetufunulia mambo yote katika maandiko, kutufundisha yale Yesu hakutufundisha.
Hallelujah.
Ya Biblia.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyo Roho wa kweli ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tumepata kuelewa maandiko na tumefunuliwa na mchungaji, tunaelewa Biblia jinsi ilivyoanza mwanzo sasa na hata mwisho. Hayo na mbarikiwe.
Makofi, makofi, makofi. Makofi kwa Josefu na aliye ndani yake wote. Josefu, kuna chumvi ndani yako wewe na chumvi. Makofi, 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 makofi. Wapendwa, ninawapenda sana na najua tunasonga vizuri. Wakati wetu sasa, nataka kuomba na watu. Jitayarishe tu wakati naenda kuomba na watu, na ninajua mambo itakuwa sawa. Leo sikugusia mambo ya ndoa, lakini nakukumbusha tu ya kwamba ukiwa na chumvi ambaye ni Roho Mtakatifu atakufundisha mengi katika maisha, si ni sawa? Kile tunachohofia ni hawa majenzi wetu hawa, miaka yao kama hawatabadilika na kusikia neno, hawa vijana wetu hawa wa kike na wa kiume huko mbele wanaweza kuja kufanya ndoa iwe ni kama day school, wanaenda mchana alafu hawarudi jioni, sio boarding tena kwa sababu ya majukumu, si ni sawa? Na itakuwa mtu ameolewa msichana, lakini kwa ajili ya majukumu anashinda kwao, anakula lunch kwao, wana save kitu, alafu jioni ndio anakuja tunatengeneza omena, si ni sawa? Kwa sababu ya majukumu. Hivi ndivyo itakuwa ikiwa hatutabadilika na tufuate maandiko vizuri. Si mshawahi kuona ndoa ambapo mchana mtu anaenda kwao anarudi jioni kulala tu, mchana anaenda kwao kusave budget, kwa sababu tutaanza kuwa lazy. Njooni mbele tuombe.